Mwaka 2015 wakati wa uchaguzi mkuu, sisi Chadema kwenye lile bonde la mto Kilombero tuna nguvu. CCM walishapoteza chao miaka mingi. Kwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 tukaweka mgombea jimbo la Ifakara au Kilombero, anaitwa Peter Juakali. Anaitwa Peter Juakali. Ni Juakali au ni Jualikali? Huwa mimi wanamuita Juakali. Tukamweka mgombea wetu wa ubunge jimbo la Kilombero. Wananchi wa Kilombero wakampa kura nyingi kuliko maelezo. CCM kama kawaida yao wakakataa kumtangaza, wakataka kubadilisha matokeo. Wananchi wakakataa. Wananchi walichoma moto mahakama ya wilaya na wakamwendea mkurugenzi wakamwambia, tutachoma moto na halmashauri yenyewe, kama kufa tufe wote, tangaza mbunge wetu. Ndio Juakali akatangazwa kuwa mbunge. Alipotangazwa akashtakiwa anyang'anywe ubunge wake. Mimi nikaenda Kilombero, nikakaa Ifakara miezi mitatu, nikamtetea, tukashinda kesi ya ubunge ili asinyang'anywe ubunge wake. Wakamtengenezea kesi ya uongo, kesi ya uongo, wakahonga hakimu nini, mapolisi, akafungwa miezi 6, akafungwa miezi na CCM. Mnanielewa watu wa Kabwe? Akapelekwa Ukonga, gereza la Ukonga. Gereza la Ukonga ndio gereza kuu la Tanzania. Akaenda kufungwa Ukonga. Baba yake akaja kwangu ananililia, ananiambia, mheshimiwa, sasa mdogo wako anaenda kuozea gerezani. Mnanielewa? Nikaenda tukakata rufaa, nikamtoa gerezani. Alafu miezi michache baadaye akajiunga na CCM. Ukienda Ifakara nyumbani kwao, ukitamka jina la Peter Juakali, watu wanaapizana, watu wanaapizana, mtoto wa laana. Ndio DC wenu naambiwa, ndio DC, ndio DC wenu. Hiyo ndio kazi ya CCM. Mnanielewa? Kwa kama anawatesa hapa, na naambiwa anasema, amesemaje Aida? Anasema ili Aida atangazwe mshindi, labda yeye afe. Yeye ni mtu wa Nkasi Kaskazini, yeye ni wa kwenu hapa, yeye si wa kuletwa tu. Leo ni DC hapa, kesho anaweza akaondolewa na aliyempa, na wala ndio mtu wa kujiapiza namna hiyo. Kama sio mtoto wa laana ni nini? Kama sio laana ni nini, watu wa Kabwe? Sasa tuachane na ya Juakali, tuzungumze ya chama chake.
Na laana zake. Sawa sawa, tuzungumze ya CCM na laana zake.